Ya mwaka mpya. Nimefurahi kufika tena kanisani hapa, si mara ya kwanza, nilishafika. Mchungaji Wambura, Mungu anazidi kukutunza na ninaona hata na Mungu anazidi kutunza kanisa lake. Tumekuja hapa, tuko na viongozi mbalimbali wa chama chetu. Mimi ni kiongozi wa Chadema, ni katibu wa Chadema wilaya Arusha mjini, lakini niko na viongozi kuanzia ngazi ya kata, ya wilaya, ya mkoa, ya kitaifa. Wote tumeona leo ni siku ya kumwabudu katika Mungu katika kanisa hili. Na nilipoingia hapa bado nilikuta yale maneno niliyoyasoma wakati ule, mpaka ulimwengu wote uje kwa Yesu. Na sisi katika chama chetu hatutaacha kumtaja Mungu mpaka ulimwengu wote wajue Yesu ni Bwana. Tuna mambo mengi ya kumshuhudia Mungu. Ametenda mambo mengi sana sana, mpaka tulipofika tumepita sehemu ngumu, sehemu laini, lakini Mungu ametuvusha. Pia nimebarikiwa na neno lako la leo. Kitabu kizima cha Nehemia kinaonyesha jinsi gani alivyokuwa na maadui, lakini hakupambana na maadui. Yeye alimwangalia Yesu, Mungu akampa nguvu na akashinda, akafika lile lengo alilotaka kulifika. Nasi tunasema tunazidi kumtumainia Mungu. Tunajua hatuna nguvu zingine zaidi ya nguvu za Mungu. Nguvu za duniani kwa macho ya kawaida unaweza kuziona ni kubwa, ziko nje ya uwezo wako, lakini ukipiga magoti, ukimwomba Mungu, adui zako wote wanakuja chini ya miguu yako. Nasi tunazidi kuomba kanisa lizidi kutuombea, lakini pia tuko kimaalum kabisa na sala maalum leo kwa ajili ya mwenyekiti wetu ambao yupo magereza, ambao hakuna mtu asiyejua. Hiyo imetufanya pia tukaona ni sehemu gani tutakwenda kupiga magoti na kumlilia Mungu, na Roho wa Mungu akatuambia tufike hapa leo kumwombea mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini pia kuiombea chama chetu na kuiombea Tanzania, kwa sababu Tanzania ni ya kwetu sote. Mungu ametupa Tanzania nzuri, nchi nzuri yenye rasilimali nzuri kwa ajili yetu wote, hakubagua. Basi nichukue fursa hii, mimi sio mzungumzaji mkuu leo, nina viongozi wangu wakubwa. Nichukue fursa hii kumuita mwenyekiti wetu wa Chadema mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Muhuri, karibu. Nina mengi ya kuzungumza, lakini leo ninakomea hapa.